Kwa maana ya umoja wetu wa wadau wa watoto kupitia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa tumekuja kwenye kituo hiki cha Bethania. Tutaenda hospitali ya mkoa na kituo cha afya Mazwi. Popote pale ambapo wewe ni mtoto unatusikiliza, tambua kwamba serikali inakutegemea na wewe ndio taifa ambalo msingi wake unajengwa kwako. Tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Tunatamka kwamba sisi kama walezi, wazazi, wadau tutakuwa tayari kumlinda mtoto, kwa sababu taifa imara, taifa bora linajengwa kwenye msingi wa watoto. Na wewe mtoto ukifanyiwa ukatili usikae kimya, semelea, nenda kamwambie mwalimu, nenda kamwambie mzazi, nenda kamwambie kiongozi yoyote ambaye unaona unaweza ukamwambia akakusaidia. Kwa hiyo tuna misaada ambayo tutaitoa, ni michango ya walezi, ya wazazi, ya wadau ambayo tutaiacha hapa, lakini pia tutaacha hospitali ya mkoa na tutaacha kwenye kituo cha afya Mazwi.
Maadhimisho haya tunayafanya ni kumbukizi ya ukatili uliofanywa dhidi ya watoto kule nchini Afrika ya Kusini, na baada ya hapo jumuiya za kimataifa pamoja na serikali zikaingia makubaliano ya kuona kwamba kila ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6 basi iwe inaadhimishwa siku ya kumbukizi ya mtoto wa Afrika kama kumbukumbu ya wale watoto waliopoteza maisha katika vile vitendo vya ukatili vilivyokuwa vimetokea. Kwa hiyo kauli mbiu kama alivyotoka kusema afisa maendeleo ya jamii ni kuhakikisha tunawalinda watoto na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, lakini tuwe tayari kujiandaa kuhesabiwa. Kama wote tunavyofahamu, tunaelekea katika zoezi kubwa la sensa mwezi wa 8 tarehe 23. Kwa hiyo kila mwananchi, kila mtoto, kila mdau aliyoko hapa awe tayari kwa ajili ya kushiriki katika zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu na linaleta mustakabali mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia nipende kusisitiza watoto, pale ambapo unakuwa unaona umefanyiwa kitendo chochote kile cha ukatili, nyumbani tuna wazazi, nyumbani tuna familia, tuna walezi. Ukiona umefanyia kitendo chochote cha ukatili, utoe taarifa. Utoe nini watoto? Taarifa. Na kama ikiwa shuleni, toa taarifa kwa mwalimu, sawa eh? Toa taarifa kwa mwalimu au katoe taarifa polisi endapo unaona kuna mtu yoyote amekufanyia kitendo cha ukatili au anataka kukufanyia kitendo chochote kile cha ukatili.
Uongozi wa Future and Hope Bethania Homes, wafanyakazi na watoto wa makao yetu ya Drop-in Center pamoja na Bethania Children Village. Tunashukuru sana kwa uongozi wa manispaa na wadau wote waliojitokeza siku hii ya leo, siku ya mtoto Afrika, kwa kuja kutuona na kutuletea zawadi ambazo wametuletea. Sisi tunashukuru sana